Mtazamaji, siku ya leo nimepata fursa ya kufika katika kijiji cha Nyabisindu. Nimeambatana na Mwafrika, tumekuja huku tukiwa katika shughuli zetu za siku zote, lakini yuko mama hapa akatuita akasema ana neno la kuzungumza, na sisi tukasema hatuwezi kuacha kumpa nafasi ya kuweza kuzungumza kwa sababu hiyo pia ni kazi yetu. Mama, habari?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Leonia Reubeni.
Unazaliwa hapa hapa katika kijiji hiki au labda umehamia huku?
Nimezaliwa kijiji cha Kabanga. Ili hapa nimeolewa.
Una umri gani?
53.
Miaka 53. Umetuona tukiwa katika kijiji chenu huku, ukasema kuna jambo ambalo natamani kuzungumza, na sisi kama Simamia TV tukaona tukupe nafasi, labda ni jambo gani hilo ambalo unataka kuzungumza kupitia Simamia TV?
Mimi ama nataka kuzungumzia ni kwa sababu ya wajane. Sababu mimi ni mjane wa miaka mingi tangu 2000, mwaka 2000.
Mwaka 2000 mpaka sasa 2023.
Ndio. Mume wangu alienda 2000 akanibakiza na watoto, familia ya watoto watano. Sasa nikabaki nayo, wamekuwa, wengine wametoka, nimebaki hapa peke yangu. Labda msichana mmoja tu ameenda kuolewa akashindwa kujenga. Ndipo amerudi amekaa. Ana mtoto mmoja tu.
Sasa labda ni kitu gani ambacho nataka kuzungumza sasa?
Mimi kitu nataka kuzungumza, ninafikiri kwamba naweza kufanikisha na mimi. Kwa sababu umri wangu nasikia nguvu zinaenda kuenda kabisa. Hata na nyumba hii unayoiona ni watoto walionisaidia kujenga. Lakini na TASAF imenisaidia, sio watoto tu, na yeye wamenisaidia. Ila katika TASAF ni mtwiko katika mpango, mimi niko katika mpango wa kulima. Sasa nasikia nguvu zinaenda kupungua. Ndio maana naomba msaada huu.
Unaomba msaada upi sasa?
Kama msaada unaweza kutokea wowote tu.
Sasa hapo kuna kitu ambacho nimesikia umezungumza kwamba unaishiwa nguvu za kulima na upo kwenye mpango wa TASAF. Labda mimi sielewi sana kuhusiana na mpango wa TASAF. Mpango wa TASAF unajua ni mpango wa kunusuru kaya maskini. Pengine labda unaposema unaishiwa nguvu unamaanisha nini? Kwamba pengine hiyo pesa mpaka upate lazima uwe na nguvu?
Wewe na nguvu, kwa sababu mara ya kwanza wametupa hela kabisa, lakini baadaye wakasema wale wenye nguvu nguvu wafanye kazi walime. Na hakika kweli tunalima afu tukapewa hela.
Shilingi ngapi ambayo mnapewa?
Kama unalima siku 10 unapewa 30,000. Siku 20 60,000. Tukaendelea hivyo.
Na pengine sasa ina maana kama huna nguvu za kulima hupati pesa.
Ukiwa na nguvu za kulima kabla hujaweka katika mpango wa kulima unapata. Lakini kama nimesha kuandikwa katika kulima siwezi.
Kwa TASAF kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao wanaenda kulima wanalipwa kulingana na kilimo au nguvu zao, na kuna wengine ambao wanawezeshwa tu bila hata kulima.
Ndio.
Sasa utofauti wao unakuwa wapi?
Utofauti kabisa ni kwa sababu wanaona we mi kama mimi nina nguvu, awe bado miaka yangu anakiona usoni akasema bado niko kabisa kijana, lakini mimi nikasikia nguvu zangu zinaenda kuisha. Ndio.
Kwa hiyo wewe kiu yako unatamani kwamba uwekwe kwenye mpango ule ambao unapewa bila kulima, kwa sababu unahisi nguvu zako sasa zinaendelea kuisha kutokana na umri wako.
Ndio.
Sasa zungumza na wahusika wenyewe, kwa sababu sisi kazi yetu ni kufikisha sauti yako mahali panapohusika, ili wao sasa wajue ni jinsi gani ya kuweza kukusaidia.
Ndio.
Zungumza nao sasa wahusika ambao ni TASAF wenyewe.
Wahusika si bado hawajafika.
Yaani waambie unachotamani wakufanyie.
Wale wahusika wanaotoka huko Ulayani. Ndio.
Waambie
Niwaambie,
unachotaka wakusaidie.
mimi nataka wanisaidie tu kazi ya kulima. Nisaidie katika wale wa bibi kabisa ambaye hawana nguvu. Kwa sababu nasikia nguvu zangu. Yaani nazisikia nguvu nikitoka kulima kule kuja kufanya kazi nyumbani nashindwa. Ndio maana nataka msaada kama huo.
Pengine nje ya hapo kuna kingine ambacho ulitamani kukizungumza ambacho labda kipo huko mtaani kwako?
Mtaani kwangu. Mimi mtaani kwangu kilichozungumza niko peke yangu ili mimi shida yangu tu nataka msaada nisaidiwe.
Hamna kingine, mambo mengine yako vizuri.
Mambo mengine kama si kazi, sisi kama kazi yetu ni kulima, sikufanikisha katika kilimo. Mambo mengine si za soma, Sijafanya nini wala sitegemee kitu chochote.
Malizana majina yako.
Jina langu ni Leonia Reuben.
Umesema na umri gani vile?
53.
Miaka 53.
Ndio.
Mtazamaji, umesikia kile ambacho ameweza kukizungumza, lakini mimi sina cha kuongeza wala cha kupunguza, na sisi tulikuwa tunapita huku, basi akatuita akasema ana jambo lake ambalo anatamani kulizungumza, na yeye anasema kutokana na umri wake miaka 53 hawezi tena kulima. Anatamani TASAF waweze kumsaidia kumweka kwenye mpango wa wale ambao hawajiwezi ili aweze kuendesha maisha yake, na amekwambia kwamba yeye ni mjane tangu mwaka 2000 na sasa ni 2023. Ukipiga hesabu hapo naamini utaelewa vizuri. Endelea kutazama Simamia TV. Ulikuwa na mimi Anko Jina, nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika. Kutokea hapa katika kijiji cha Nyabisindu, sina la ziada.